Niko na kijiji hapa cha hawa watu na hii inaonyesha ni kiasi gani kuna kero katika sehemu wanazokaa. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani wewe?
Naitwa Sultani.
Sultan. Sultani, hebu niambie kwanza unakaa maeneo gani wewe?
Mimi nakaa Machimbo.
Machimbo. Ila hala hala ukimtaja mwenye nyumba na unapokaa Machimbo huko. Haya, niambie ndugu yangu, kero unazopata maeneo ambayo unakaa, kero katika nyumba ambayo unakaa.
Nikimtaja haina tatizo, si atajifunza. Kuna vitu vinatukera ila ndo basi tutafanyaje kwa sababu hatujapata uwezo wa kujenga. Tunavumilia.
Kama vipi hivyo?
Kama umeme kulipa nalazimisha hela umpe yeye. Alafu hujui analipa shilingi ngapi.
Ah, yani mwenye nyumba anataka umpe hela ya nani ya umeme yeye.
Yaani anakuambia kwa mwezi 15,000. Sawa. Mnachanga wapangaji sita, 15,000 mara sita mnapata 90,000. Sawa. Mnampa yeye. Kimpa yeye mwezi hujaisha umeme umeisha.
Mambo vipi?
Fresh boss.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kulwa.
Umeme haujafika hata mwezi 90,000 umekata. Kwako vipi?
Yaani haya masuala ya umeme rafiki yangu kuna kipindi yani nakumbuka kuna nyumba nilikuwa nakaa, ile nyumba ilikuwa ni machimbo nadhani.
Machimbo koko?
Ilikuwa ni machimbo kipindi hicho nakaa. Nilikuwa nikilipa hela ya umeme, mfano ule mama tukilipa hela ikifika asubuhi anazima umeme. Ikifika jioni ndo anawasha.
Anawasha.
Sasa siku ya siku moja mpangaji mmoja nao siku akabidi amtolee uvivu, akamwambia mama, hivi masuala tutakaa paka lini kwa mfumo wa kukaa nyumba unakaa leo umeme asubuhi tunazima, jioni tunawasha na tutakaa paka lini kwa mfumo huo?
Yaani kwamba tunapunguza matumizi ya umeme.
Kumbe ilikuwa ikupunguzia, maana hela akichukua, maana alikuwa haweki umeme unaotakiwa. Kama labda mmelipa kama anavyosema mwenzangu, mmelipa labda shilingi mko watu sita, labda mmelipa 60,000, 10,000 10,000. Ishalipa 10,000 na maana anaweza kaweka umeme hata 20,000, si lazima muda mwingine. Kwa hiyo hela nyingine sababu huwezi kujaji kwenye nyumba yake mtu.
Ndio.
Sababu ameweka yeye mwenyewe anaambia hela ameweka mfukoni anajua mwenyewe, lakini kama umeme siku ngapi umeshaisha, lakini hamtumii kwa muda wote. Kwa hiyo mnatumia labda kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
Ukiachana na kero ya umeme, kero gani nyingine mzee ipo? Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi.
Katamba hapa. Kero nyingine bwana, wenye nyumba zao wamejenga, lakini yameweza kuwa mabanda ya zamani sana. Maisha yanazidi kukua, wajitahidi basi kuziboresha, paka rangi, ili angalau sio kila tu mnatupandishia kodi alafu nyumba haibadiliki mazingira. Yaani nyumba ile ya zamani lakini bado kodi wanapandisha kidogo, wanavyokuwa wanapandisha kodi basi upgrade na nyumba yako, paka rangi, weka tiles, badilisha milango, weka madirisha kidogo, hata unajivunia kwa kweli nimepanga, lakini hapa kodi yangu nalipa kihalali kuliko
Kuna nyumba moja nilikaaga Magomeni pale, bado ina miti juu, yaani bado kuna miti, sio mbao.
kila mwaka ukienda miaka miwili anapandisha kodi, hata kama anapandisha 5,000, elfu ngapi, 10,000, lakini wanapandisha, basi iboreshe alafu upandishe, ili at least na mimi nakuwa najisikia amani kukaa kwenye nyumba ambayo at least inakuwa iko sawa.
Hapa kero zote zinaenda kwa wenye nyumba. Vipi kero kwa wapangaji, kwa wapangaji?
Kwa wapangaji zinakuwepo, aidha usafi, labda utakuta mtu siku zamu yake, lakini utakuta usafi imekuwa shida, yani kwamba bwana muda huu wa zamu yako, yeye anatafuta zamu, ameenda zake kazini, usafi hajafanya. Kwa hiyo kuna kuwa na migongano wapangaji kwa wapangaji swala la usafi.
Kwenye kodi mnagombana sana, au sio?
Chooni nini, yani inakuwa shida. Ni kwa bwana muda wa usafi yeye hayupo, kaenda zake kazini. Kwa hiyo hawa wengine wanakuwa wanagomba, yani kwa nini yule afanye usafi? Kwa hiyo.
Basi kama ulivyoweza kuwasikia washikaji hawa kutokea huku, wengine mwingine amesema usafi wapangaji kwa wapangaji imekuwa shida, lakini kiongozi hapa akasema nyumba analipa kodi, lakini nyumba haiendani na pesa ambayo analipa. Yaani kwamba nyumba waboreshe, wenye nyumba waboreshe nyumba hizo. Sio kila siku natoa 50,000 alafu nyumba ina magome ya miti juu. Kiongozi hapa naye katoa yake, umeme, ndo kero hizo. Basi kutokea huku mimi sina la ziada.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.